Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.
Yes bwana, siku zote mtu ambaye anakupenda huwa anakusikiliza na mara nyingi huwa hataki kukosea hata kidogo. Lakini pia mtu ambaye anakupenda huwa anafanya kitu hata kama hujamwambia, ni kwa sababu tu ana mapenzi ya kweli juu yako. Kwa hivyo ukiona mtu anakufanyia vitu kama hivyo, usije ukaona kwamba amefika kikomo, kwamba hamna mtu mwingine ambaye labda anaweza kumpenda. Hapana, ni kwa sababu tu ana mapenzi ya dhati juu yako. So inatakiwa muheshimu mtu ambaye anakupenda na kufanyia kila kitu ambacho wewe unahitaji. Bwana Zari the Boss Lady bwana kakiri bwana kwa mapenzi la mzee mzima Diamond amemisi yale mambo ya Nasib Abdul, kwamba kila kitu ambacho alikuwa anafanyiwa kipindi cha nyuma basi amekimisi kinoma noma. Bwana Zari the Boss Lady amefunguka mengi sana na kusema kwamba yeye na Diamond mahusiano yao yalikuwa ni mazuri sana licha ya watu mbalimbali kuweza kuingilia mahusiano yao ili kuwafanya waachane, lakini anasema kwamba mwisho wa siku lazima arudi kwa Diamond kwa sababu ni mwanamume ambaye kwa muda mrefu amekuwa akimpenda, hata kama amekuwa akiwa na watu wengine tofauti tofauti, lakini hawezi kumsahau huyu nguli Bongo Flava Simba Chibu D Chibu Dangote. Bwana, haya ni mapenzi ya kweli kiukweli, kwa sababu amekuwa akizungumza ukweli kila itwapo leo kwamba anampenda sana Mr. Nasib, anampenda Diamond na mara nyingi huwa anatamani kuwa naye karibu sana. Lakini ndio hivyo, kwa sababu tu ya kazi ambazo wawili hawa wanazifanya, basi huwa wanatembeleana mara moja moja kabisa. Bwana Diamond pia naye amekiri kwamba anampenda sana Zari the Boss Lady. Anasema kwamba hawa ni wanawake tofauti tofauti ambao amewahi kuwa nao kipindi cha nyuma, lakini kwa Zari the Boss Lady huwa alifika kwa sababu ni mwanamke ambaye alikuwa anafahamu kwamba Diamond ni kitu gani ambacho yeye anakipenda. Sasa bwana, siku ya leo utafahamu kitu gani ambacho Zari the Boss Lady amekizungumza kuhusiana na Diamond, kwamba amemisi kivipi huyu nguli wa Bongo Flava. Cha kufanya tu ni kuweza kusubscribe channel kama bado, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako ambayo hayo yameandikwa subscribe, na kisha turn on notification baada ya kusubscribe, na hapo utakuwa umetisha kinoma noma, nikimaanisha kwamba wewe utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata zile zote ambazo zinatoka hapa Zedee Media. Bwana, wanasema kwamba mapenzi bana ni kama kikohozi, siku zote huwezi kuficha hisia zako. Isije ikawa kama ya Lava Lava pamoja na Lulu Diva, kwa sababu tunafahamu story ambayo inazidi kutrend kwa sasa kunako mitandao ya kijamii bana. Lava Lava kaachwa na mpenzi wake, kakataliwa live kwenye kipindi cha Lovey Dovey ya Diva pale ka Wasafi FM. Ni kitu ambacho kila mmoja amekiona live, jinsi ambavyo Lava Lava alikuwa anaumia sana moyo wake. Haijulikani kwamba ilikuwa ni kiki au ilikuwa ni kweli, lakini kama ni kweli bwana, mapenzi yanatesa kinoma noma. Tena kwenye mapenzi unaweza kujishusha mpaka watu wakashangaa, huyu jamaa kafanywa nini, lakini kumbe ni mapenzi bwana. Kwa hivyo bwana, mapenzi ndivyo jinsi ambavyo yalivyo. Lakini pia hata Zari the Boss Lady bana kuweza kuzungumza ambacho alikizungumza kwamba amemmiss sana Mr. Nasibu Diamond kwa sababu ya vitu vingi ambavyo wawili hao walikuwa wanavifanya kipindi cha nyuma. Anasema kwamba lengo lake na mzee mzima Diamond ilikuwa ni kwamba wao waweze kuoana, na hilo lilikuwa ni lengo lao la muda mrefu sana toka tu ambapo wamekutana na kuanza kuwa na mahusiano ya kimapenzi mpaka kufikia hatua kila mmoja kumuelewa mwenzake kinoma noma. Walikuwa na mipango mikubwa sana ya kuweza kuoana kwa sababu walipanga mipango mingi, walikula viapo mbalimbali wawili hawa. Tunafahamu kwamba bwana, ukiwa katika mahusiano yale mapya, basi kuna vitu vingi sana ambavyo vinatokea, kwamba mnaweza mkala viapo, mtazungumza vitu vingi bwana, mimi hatutaachana na hivi na hivi, lakini mwisho siku mnaweza mkaachana. Lakini kwa Zari the Boss Lady pamoja na Diamond, anasema kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo walivifanya kwa pamoja na hakutamani hata siku moja kuwa mbali na nguli huyu wa Bongo Flava. Zari anasema kwamba kuwa mbali na Diamond kumekuwa kukimtesa kwa muda mrefu sana, kwa sababu alikuwa anampenda ile kiukweli kweli. Yani sio kuigiza igiza kwamba nakupenda kumbe hakupendi. Zari alionyesha mapenzi yake makubwa sana kwa nguli huyo Bongo Flava Mr. Nasibu, hivyo aliweza kumpatia zawadi ya watoto wawili bwana, Tiffah pamoja na Nillan.
Tunaweza kusema kwamba Zari alimpa heshima kubwa sana Diamond na mpaka kuitwa baba mara nyingi nyingi, kwa sababu tunafahamu kwa sasa na watoto wengine. Kuna mtoto ambaye yuko kwa Tanasha ambaye ni Nasib Junior, lakini pia kuna mwingine ambaye yuko kwa Hamisa Mobetto, huyu ni Dylan. Kwa hivyo Zari alimpa heshima kubwa sana Mr. Nasibu ya kuweza kuitwa baba sehemu tofauti tofauti, kwa sababu ndiye ambaye alianza kuzaa na Diamond na vitu kama hizo. Japokuwa Diamond alisema kwamba kuna watoto wengine ambao walizaa lakini hatukuonyeshwa watoto hao. Hii ikionyesha kwamba labda ni uongo, mtoto wa kwanza ni Tiffah kwa mzee mzima Diamond. Kwa hivyo Zari hisia zake alifunguka na kusema kwamba yeye anampenda sana Diamond na sio mara ya kwanza kuweza kufunguka issue kama hiyo. Amekuwa akiposti sana mzee mzima Diamond na kuandika hisia zake, lakini hili amelizungumza na kusema kwamba anamkumbuka sana Mr. Nasib, baba watoto wake ambaye kwa sasa wana watoto wawili. Lakini pia kitu ambacho kimefurahisha watu wengi ni baada ya Zari kuweza kuzungumza hisia zake na mashabiki walio wengi kutoa maoni yao kwenye posti ambayo aliposti Zari the Boss Lady siku mbili zilizopita. Hii posti aliposti Zari the Boss Lady, lakini baadaye alikuja kuifuta, kitu ambacho kilionyesha kwamba alikuwa anapeleka ujumbe sehemu fulani na akafuta baada ya ujumbe huo kuweza kufika sehemu fulani. Hii inaonyesha kabisa kwamba ujumbe huu ulikuwa unamuendea Diamond kwanza tu baada ya kuweza kushindwa kuipata tunzo ya BET ya mwaka 2021, akashinda msanii kwa kule Nigeria ambaye ni Burna Boy. Kwa hivyo Zari aliweza kumtumia ujumbe mzee mzima Diamond, kwanza kumpa pole kwa kuweza kushindwa kuipata tunzo hii ya BET, lakini pia kingine ni kuweza kuzungumza hisia zake kwa Diamond Platnumz. Kwa hivyo ni kitu ambacho kila mmoja alifurahia sana. Sasa mashabiki ambao wamekuwa wakimshabikia sana Zari the Boss Lady. Bwana mapenzi bana, ndivyo alivyo bwana. Kila mmoja huwa anazungumza hisia zake kwa mtu ambaye anampenda. Usishangae umempenda mtu mpaka kila saa unamwazawaza tu. Unatamani uwe naye, afu kipindi hicho mtu huyo na mtu mwingine kabisa tofauti na wewe, hawazi chochote kuhusu wewe, lakini wewe huli hulali, unamwaza mtu huyo. Bwana, hivi unaamini kwamba mapenzi yanakufanya usile, usilale? Una mawazo kinomanoma kwa sababu ya mtoto mwenzako, wakati huo mtoto wa mwenzako ana mtu mwingine ambaye anamkubali ile kinomanoma. Usiombe kukutana na hiyo issue, ni kubwa tena ni kubwa kinomanoma, kwa sababu mpaka uzoee itakuchukua muda mrefu sana. Bwana, issue ya leo ilikuwa anazungumzia kuhusiana na Zari the Boss Lady na hisia zake ambazo ameziweka wazi, lakini pia kingine ambacho kimefurahisha watu wengi ni baada ya Diamond kuweza kuweka wazi kwamba akitoka tu kule Marekani anaenda Afrika Kusini kwa sababu ya kumalizia kushuti baadhi ya video zake ambazo ameziandaa kwenye album ambayo anaiachia mwaka huu 2021. Kwanza tumeshuhudia kwamba kule amekutana na baadhi ya madirector na maproducer mbalimbali kwa ajili ya kumalizia album yake ambayo alianza akiwa Tanzania, akaenda Afrika Kusini kwa Zari the Boss Lady, na sasa anaimalizia akiwa Marekani, na akirudi tu bwana ni mawe kwa mawe, kwa sababu tunafahamu kwamba kwa sasa ngoma ambayo inafanya vizuri ni Kamata. Ngoma hii ambayo kwa sasa inafanya vizuri kunako baadhi ya digital platform tofauti tofauti, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii hizi Instagram na TikTok, ngoma hii inafanya vizuri sana kinoma noma. Kwa hiyo kama wewe umesikiliza ngoma hii, pia unaweza kutoa maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section na uniambie, je, ngoma hii kwa upande wako umeionaje? Lakini pia kingine ni kuhusiana na hizi hisia za Zari the Boss Lady ambazo amezungumza waziwazi kuhusiana na nguli huyo ya Bongo Flava Mr Nasibu. Bwana, katika hilo mimi sina la ziada, nikukumbushe tu kwamba bado hujasubscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini ambayo yameandikwa subscribe, kisha turn on notification baada ya kusubscribe, na hapo tukometisha kinoma noma, nikimaanisha kwamba wewe utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata zile zote ambazo zinazidi kutrend kunako mitandao ya kijamii, utakuwa unazipata moja kwa moja kabisa kutoka hapa Zedee Media.
Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.